Ana kila sababu. Ana kila sababu. Mwanamuziki mzuri, ana digital nzuri, platform zote zinamtambua. Diamond kitoka nyimbo hapa kuna media ambazo inakosa kupiga. Ana pesa, ana watu. Nyimbo yake yoyote ile akiimba tu mimi mswaki sipigi mswaki, jamani sipigi mswaki, inatoka.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Sasa hivi wamekuwa wavivu, hawakimbii kama zamani. Jamani, zamani tulikuwa tunakimbia. Mimi nilikuwa nakimbia. Mimi bwana, ningekuwa kama sasa hivi wanafuatilia, mimi sasa hivi ningekuwa mkimbiaji mzuri sana.
Mbio.
Mimi nilikuwa nakimbia tena, nilikuwa mwembamba sana na ni mrefu sana. Mimi naniu nilikuwa sasa netball nadhani unajua. Huko na hisi huko mashule za huku netball sidhani kama wana nanio. Wanafundishwa na kukimbia.
Riadha.
Riadha nilikuwa nafanya vizuri sana. Ingekuwa sasa hivi wanafuatilia. Lakini ile pia ilikuwa inajenga sana watoto kiakili na kiafya na vile vile kuangalia vipaji. Mfano kama sasa hivi hakuna shule ambazo wanafanya hizo. Kipaji unakipata wapi? Unamgunduaje mtoto kama huyu ni mwimbaji? Unamgunduaje mtoto kama ni mkimbiaji mzuri au mchezaji netball au football? Viwanja vyenyewe Dar es Salaam hamna. Na sio Dar es Salaam tu, hata mikoani jinsi nilimeenda nimechunguza chunguza. Sio kama zamani tulivyokuwa tunasoma sisi. Kwa hiyo imepoteza mvuto sana hizi shule za kwetu sana, mashule sasa imepoteza mvuto. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali UMITASHUMTA urudi. Yeah.
Asilimia kubwa watu wengi wanaonekana kwenye UMITASHUMTA na hata inasaidia hata kijana kuwa vizuri kiafya kama ulivyozungumza.
Yeah. Ilikuwa inasaidia sana.
Okay, tukirudi kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz Zuwena, hii ni nyimbo ya pili kwa mwaka 2023. Tunaonaje mwendo wa mwanamuziki Diamond Platnumz?
Kama nilivyosema, ana kila sababu. Ana kila sababu. Mwanamuziki mzuri, ana digital nzuri, platform zote zinamtambua. Diamond kitoka nyimbo hapa kuna media ambazo inakosa kupiga. Ana pesa, ana watu. Nyimbo yake yoyote ile akiimba tu mimi mswaki sipigi mswaki, jamani sipigi mswaki, inatoka.
Unasema anahamasisha.
Yeah, of course. Unajua watu, yani ukishakuwa na watu kila kitu kinawezekana. Ukishakuwa na pesa unaweza ukaforce. Unajua pesa inaweza kusababisha kibaya ikawa kizuri. Yeah, of course.
Kuna machao wa Diamond Platnumz anasema Diamond Platnumz ameweka magunia ya pesa matatu kwa ajili tu ya ngoma atakazoweza kutoa kwa mwaka 2023. Na pia baada ya kuachia hiyo ngoma yake ya kwanza ya Tapita imefanya vizuri sana, akaja kuachia hii ngoma ya pili ambayo ni Zuwena. Asilimia kubwa Zuwena, tukizungumzia Zuwena ni kwamba ameonyesha hali halisi ya maisha ya kijijini. Yeye mwenyewe pale amecheza karakta kubwa sana ya maisha ya kijijini. Tunaionaje hivi?
Watu waliomzunguka, madirector, cameraman is better. Ni wazuri. Naye mwenyewe ni mbunifu. So Diamond tangu hapo anaanza. Diamond tangu anaanza naenda kamwambie ni mtu wa kujituma. Diamond kwa nini kafanikiwa hapa? Ni mtu wa kutokata tamaa. Sio kama hajakata tamaa yule. Ashakata sana tamaa, ashakulala studio, ameshapitia changamoto nyingi sana. Lakini mtu ambaye nasimamia kitu, najua nasimamia jambo. Nasimamia kitu lazima kifanikiwe. So nimeona the behind the scene Yatapita, nimeona behind the scene ya hii Zuwena, ni nyimbo nzuri. Japokuwa dada hata sijamuelewa. Hata kama ni kijijini, kani jamani dada wazuri vijijini hatuna. Sisi wenyewe tumeishi vijijini. Diamond jamani ile wigi sasa.
Sasa si kijijini ameolewa kijijini, mambo unajua, si unajua maisha ya kijijini.
Ah, yule dada.
Video Vixen ndilo umuelewe.
Sijamuelewa kabisa. Wa Yatapita ipo vizuri, lakini wa huyu yani anaonekana kabisa ni Mswahili, mcharuko, kajichubua, mikono humu mweusi.
Si ndio maana akasema pale amejichubua, sio Afrika na nani tena.
Kwa kweli hapana.
Africa Beauty.
Huyo dada kwa sijamuelewa.
Mazingira aliyoshutia Diamond Platnumz unazungumziaje mazingira, kwa sababu asilimia kubwa ile nyimbo yote imeshutiwa kama vijijini.
Kabla hujashuti unampelekea nyimbo yako director. Director anaisikiliza. Akishasikiliza director anaangalia maudhui gani nyimbo yako ili iweze ifanyike. Kwa hiyo nampongeza director wa Diamond Platnumz ipo vizuri kuliko Diamond nani director wa Rose Muhando.
Yuko fresh.
Ipo.
Nini Rose Muhando?
Si wewe umeona video yake? Alikuwa huyu mama lilia ni haki. Video ionekani, watu hawaonekani, yani ipo ovyo ovyo. Kiafu kiangalia ni mama Rose Muhando ni msanii mkubwa ambaye anawakilisha nani Injili. Yeah. Anawakilisha Injili kidunia. Hakuna anayempata Rose Muhando.
Rose Muhando anajituma.
Sana. Yule mama anajituma sana. Yeah. Kwa hiyo director wa Diamond Platnumz ipo vizuri. Yeah.
Tukizungumza kwa namna moja ama nyingine, ile video ya Diamond Platnumz ya Zuwena, wanasema imejaa mafumbo. Kuna fumbo lote ambalo umeliona na ukajua kabisa hili fumbo nimelikubali na huenda message yake ipo hivi?
Kwa sababu kuna nyimbo moja nilikuwa naitafuta hapa. Kwa mimi sijaona mafumbo zaidi ya kuingia in deep kwa uhalisia ambao maisha tunayoishi, na ni kweli tunaona yaani yapo. Lakini narudia tena, Harmonize kwa zile nyimbo ndio mwenyewe. Yeah.
Harmonize kuandika zile nyimbo ndo mwenyewe. Jamani, tupo na dada wa Harmonize, ndio maana asilimia kubwa anamzungumzia kakake Makonde, Konde Boy. Yeah. Da, bwana.
Kwa nyimbo moja naitafuta hapa, sema ndio hivyo. Ndio hivyo sasa. Harmonize ana nyimbo nyingi sana. Kuna nyimbo ile kijijini kijijini ile. Kuna nyimbo inayo hiyo atarudi, nyimbo nzuri. Yaani Harmonize ana nyimbo nzuri. Kwa nyimbo zile ambazo za makufundisha fundisha, Harmonize yupo vizuri sana. Kama nyimbo ya matatizo. Nyimbo ya matatizo unajua?
Okay.
Ya matatizo.
Ni moja ya nyimbo ambayo watu wengi walipenda.
Kwa hiyo ana nyimbo nzuri jamani ukaka. Huo ndio ukweli. Na kuna ile nyimbo moja nilikuwa naitafuta ya Harmonize. Ameshuti kama kwenye maji maji hivi, alikuwa anamzungumzia mwanamke. Ile nyimbo si nyimbo gani maskini ya Mungu?
Kuna dada yake na Harmonize. Interview inamuhusu Diamond Platnumz, yeye ananitafutia nyimbo za Harmonize. Na shida kumuelewa, bwana, kwa nini tunachanganya ndugu yangu?
Hapana. Nimesema Diamond kuna nyimbo ambayo akisimama, anasimama ambapo Harmonize mwenyewe akasome akalale. Umenielewa? Ila kuna nyimbo ambazo Harmonize anazipatia sana. Sana. Jamani, mnyonge mnyongeni ila haki yake mpeni. Ya hii Zuwena, afu chukua Yatapita ndio utaipata hii ya nani You Never.
Ah bwana.
Siri we.
Kula hapa nyimbo ya Zuwena, nyimbo ya Tapita, alafu utakuja na Never Give Up.
Ichanganye na bado hajaifikia. Akiacha uchizi, maisha yataendelea vizuri sana. Akiacha uchizi, akiacha usela sana, akiacha kuwa bahili. Bahili sana. Anatoa nyimbo azifanyie promo. Mfano kama nyimbo aliyotoa juzi inaitwaje? Alokuwa nayo nani, nyimbo ambayo hata ukikaa na mtoto wako huwezi kuangalia.
Wote. Hiyo nyimbo ya wote na Feza Kessy.
Yeah. Sijaona kaenda kwenye media. Ni mbinafsi. Sijaona kuona kaitangaza. Hivyo. Kwa hiyo akiacha hizi mambo kwa vizuri. Acha Harmonize anajua kuimba sana. Ila tu ni mbinafsi.
Kwa yacho binafsi.
Aache binafsi. Diamond sio mbinafsi. Diamond anataka jambo lake lifanikiwe, anahakikisha jambo lake linafanyaje? Linafanikiwa. Yeah. Lakini kwa uimbaji kuna nyimbo Diamond anampita. Diamond ameshasema ndio mimi nakubali, Harmonize ndiye anajua, lakini sasa sawa, amefika wapi?
Alisema kwamba
Anajua. Si ni mara kamsaini? Hivi Harmonize anaweza akamsaini mtu ovyo ovyo? Diamond.
haiwezekani.
Haiwezekani. Mpaka msaini Harmonize anajua na mshikaji anajua. Siongee kama mimi dada wa Harmonize, ila anajua. Yaani nyimbo yake ile Never Never Never. Chukua Yatapita, Never Give Up.
Never Give Up.
Hey. Chukua Yatapita. Chukua na hiyo ni Zuwena ichanganye. Bado hajaifikia.
Ndio nyimbo moja ya Harmonize.
Bado hajaifikia. Yeah. Ile ile jigi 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 king king king. Ha hapo ipo vizuri.
Eh?
Ah, ipo vizuri. Si kalamba midomo si nakwambia si nini si shimo kuingia si kama nyoka tilili unateleza. Ha, ipo vizuri. Kuna nyimbo mimi za Diamond nazipenda sana. Kama nilikwambia hii nini si Baila kanipigia vinanda sana ule.
Okay.
Kuna nyimbo ambayo naipenda ile ambayo aliimba na Neo ile Mel Me. Kuna nyimbo ambayo kaimba na P Square.
Na ile nyimbo aliimba na Koffi Olomide.
Kuna nyimbo ambayo kaimba na Koffi Olomide. Nazipenda. Yeah. Zile nyimbo yaani kwa yeye safi. Lakini kwa upande hizi yani kuzungumzia maisha sio nini sio nini, amwachie Harmonize.
Kwa hii nyimbo ambayo amekuja kwa sasa hivi, tutegemee kuona kwamba Diamond Platnumz ataachana na zile nyimbo za kidunia zaidi, atakuja kwenye nyimbo za uhalisia ambazo kila mmoja atakuwa anaimba.
Mwenyewe anajua siziwezi, kwa hiyo hawezi kuacha. Na katika hizo nyimbo ambazo zinazokuja huku na huku zinakuja ndo mabomu ya matusi, ya kunyonya midomo, ya kututukana vidole hivi, zinazokuja hizo. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo uweze kosa kuacha kuimba kwa sababu hizi nyimbo hazipeleki international. Umeelewa? Ila nyimbo ya chiki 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 nyoka pangoni sukaingia hizi ndo zapeleka international. Kwa hiyo tegemeeni kuona hizo nyimbo za matusi nyingi kwa Diamond Platnumz. Japo tumeridhika na ujio wake kwa sababu kwa miaka mingi sana hajatukana, katukana we sasa kaudi kidogo angalau naweza nikakaa na mtoto wangu chati nikaisikiliza.
Okay.